Mtoto gani? Aende na mtoto mchukue ya nani?
Akuja ale nyumbani.
Sasa zingine vitu zingine unakasikanga haraka haraka.
Alele nyumba.
Huyo ni brother yetu. Yaani brother yangu mdogo. Saa zingine vitu zinampeleka mbio. Hii mambo ya shamba mbona umeanza kuleta hii vitu ndogo ndogo unaanza kugombana mambo ya shamba?
Kijana yangu nisikize, mimi ndio mzazi, hebu nielewe kabisa. Hili shamba nilipata na jasho langu. Hata wewe nikikwambia siwezi kupa shamba huwezi pata. Boni hatapata shamba kwangu. Shamba hilo nimesema ni la mjukuu wangu.
Sija
Na hata hivyo hiyo shamba hakununua, hakupewa na kukaa yake, alinunua kwa jasho lake mwenyewe, tukipigania vita zake na mzee wangu akifanya kwa kazi ya serikali.
Jambo nzuri sana nimesikia Angie.
Mm.
Acha leo nisimame hapa. Wewe songa hivi mbele. Mimi nataka kusimama hapa katikati. Brother ya Boni.
Yes, sir.
Nasikia unapigania Boni sana.
Nalalamikia ndugu yangu kwa sababu makosa ndogo ndogo tu, akikosa kidogo mzee anaweka kwa shamba. Akikosa kidogo mzee anaweka kwa shamba. Hata nimekosa kuelewa. Makosa inakosa binapata binadamu. Ndio amekosea. Sasa itakuwa makosa kidogo mzee anaweka kwa shamba.
Ah, mzee.
Naam.
Nikuulize jambo moja. Upo ni wewe ndio umemzaa ama sio wewe?
Ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako. So kama ni mtoto wako, anafaa kurithi shamba ama hafai kurithi hiyo shamba?
Angerithi shamba ya kuka yake. Mimi ndampa shamba ni mchukuu wa huyu na wachukuu wako, watoto wako, msichana huyu na wachukuu wako, nyinyi mjitafutie lenyu.
So nikuulize, ile zambo yenye unakataa, si hata wewe ulipatiwa na papako?
Hilo ni jasho langu mimi na mke wangu huyu.
Na babu yetu iko wapi?
Babu hakuwa na shamba,
Kwani alikuwa anaishi kwa miti juu?
hatujui mahali alizikwa na hatujui mahali ambapo alikuwa.
Wewe babangu. Kwa unyenyekevu na kuheshimu sana na kupenda babangu.
So unajua kuna kitu, wewe ngoja kwanza.
Hebu unisikize,
Acha papa ongee, eh?
unisikize. Hili ni jasho langu, na kama ni shamba la kuka yenyu, kuka yenyu alikufa. Kufeni mwende muulize kuka yenyu shamba.
So unajua mzee, uache kutuchanganya. Mimi nikiwa na kijana wako hapa, useme nimekuja kutetea kijana wako, lakini ni haki yake, hata kama hiyo sambo umenunua. Hilo ndo zambo nafaa kupata.
Yeye mbona anatetea mchawi kuja kwa shamba langu?
Si hivyo baba. Ni ndugu yangu.
Ni ndugu yako ndio, haki yako wewe, ngoja nikupe haki yake, ndampa akiwa na huyu.
Unajua ni babangu.
Sijakataa kumpa, ndampa haki yake akiwa na huyu, na akiwa na ule wa kuleta uganga kwa boma langu, sikubaliana hayo.
Babangu, baba yangu, mimi huwa nikiongea unanisikiza.
Hebu unisikize, unisikize, unisikize kabisa, na vile nimekueleza, nimekuambia hayo, na ukubaliana.
Nakusikiza.
Kama atakuwa na huyu msichana wangu, nampa shamba, na shamba hilo nampa kwa sababu ya huyu, na napea huyu, na atajenga akiwa na ule, atajenga akiwa na huyu msichana wangu huyu.
Na huyu semeji yangu
Na baba, kuna kitu mmoja ambayo nataka kuuliza. Upo ni wakati huyu alikuwa anamtumia pesa, kuna vitu ambazo alikuwa amemwambia afanye. Kuna biashara ambayo alikuwa amemwambia afungue, kuna nyumba ambayo alikuwa amemwambia achenge, na huyu msichana alimwambia awachenge. Sijui kama aliwachengea.
nyumba nyumbani.
Hajawahi fanya chochote, hata sijai kula pesa ile ambayo msichana huyu alitumia,
Unasikia? Hizo vitu zote ambazo ulikuwa umemwambia afanyie. Sasa kama hiyo nyumba ilikuwa amesema chenge nyumba yenu na chengea wazazi nyumba, haipo.
hajawahi chenga. Hata ukifika
Na hizo project ambazo mlikuwa mmesema mwanze, naona kama hazipo.
hiyo project hakuna. Hata ukikuja kwa boma utaangalia hiyo nyumba vile imekaa.
Na baba, mbona unatetea huyu sana?
Namtetea kwa sababu nina mjukuu wangu kutoka kwake, wa ule sina.
Na sasa ulisikia kijana alisema amtaki.
Mimi nahitaji msichana wangu huyu.
Mm. Na kijana amuhitaji.
Sasa yeye kijana atatafuta shamba lake huko.
Mm.
Baba nikuulize. Najua huyu msichana ameuliza jambo muhimu sana. Na hapo ndio nilipoelekea kuulizia. Lakini sasa kama amemwaga mtama, aje hii mtama sasa tufanye nini?
Jambo.
Tuimwage sote. Wewe unasema unataka kuchukua huyu msichana umweke kwa ile boma yako wakiwa na yule mchukuu yenye umesaliwa. Sasa wewe ndio utaenda kuwa Bwana wa huyu msichana ama ni ule?
Pana, shamba ni ya mjukuu wangu.
Sasa unataka mjukuu ama
Nisikize,
Akae
unataka useme jambo?
nisikize baba vizuri na nisikize kwanza, nisikize kwanza.
shamba anapea huyu na mjukuu wangu.
Unielewe na uchukue makini yako kunisikiza nini naongea.
Nakushika.
Mimi nimeongea hivi, unataka kuchukua huyu msichana au pipi ya kijana yako, na huyu msichana amekusalia mjukuu mwenye mmeacha nyumbani. Kijana mwenyewe amesema hataki huyu msichana, anataka ule mwenye wameenda na yeye.
Na mimi pia sitaki ule kwa boma langu.
Na sasa utamuoa ama?
Na wewe ngoja sikiza kwanza, na wewe unasema huyu aende huko kwako.
Kumuokoa nani?
Sasa itakuwa wewe ndio umeoa msichana ama ni kijana yako?
Mjukuu yangu ndiye atakuja kukaa na mama yake pale.
Sasa baba nikuulize, unataka bibi ya ndugu yangu akae kwa boma ama mtoto ya ndugu yangu?
Nisikize.
Mtoto ya ndugu yako mgani? Mimi nimekataa Boni akiwachana na ule akuje nani?
Unataka mtoto yake ama unataka bibi yake? Mtoto ya Bonito unataka kama bibi yake?
Boni na mtoto wake na mke wake huyu.
Ndio unataka?
Na ule simtaki.
Na wazazi wa huyu umeongea nao?
Wazazi wa huyu watachipanga wakuje wanione. Kama mimi mzazi, kama mimi baba wenyu.
Unajua baba,
Umenisikiza?
Sasa unatetea Boni.
No, sijatetea, unajua natetea Boni kwa sababu ni ndugu yangu mdogo.
Kwa nini unatetea Boni sana? Nimenyamaza sababu nilikuwa nakusikiza. Boni amenifanyia mabaya.
Sijakataa semeji. Najua
Boni amekula pesa yangu. Boni amenionyesha madharau. Boni alikuja kunichukua, kumbe kuna kitu alikuwa anataka kutoka kwangu airport. Hiyo yote sijaongea, nimenyamazia.
baba kidogo tu nikukate msichana wangu. Mzee mwenzangu, unajua kama kijana wako ameendea huyu hapo kumulaki, kumchukua kutoka huko, kumwambia anampenda.
hata ajui. Hata ajui.
Hiyo mimi hata sielewi, sijui. Ajai niambie Boni anafanya mambo.
Wewe unajua kijana ametoka hapa ndio huyu hapa kwenu hapa, sijui mnaita aje, kutembea tembea tu.
Boni akishatoka asubuhi saa 12 kurudi ni saa 6 usiku. Tukutani naye. Hata hajui mtoto wake anakula namna gani, hata hajui sabuni ya mtoto.
Shemshem, umetetea Boni sana.
Nakusikiza.
Unajua Boni aliniacha kwa madharau airport nikirudi.
Semeji siwezi jua kwa sababu sasa hiyo ni mambo yenu wawili. Mimi kuna kitu mnafanya huko nyumbani mnanihusisha kweli. Kuna kitu. Si pesa ndio nimejua leo.
Na hiyo mambo yote mzee yenye wanaongea hapa yote hii inakuhusu na nini? Yale makubwa na yale ikusaidia, si uniambie. Mimi naona tu mkiongea mkiongea na hata nashindwa ni nini inaendelea, ambapo hata akili yangu imesimama.
Mama yangu baba ana kitu fiche.
Hakuna kitu nawaficha.
Na
Baba huyu ni mmoja kula pesa ya kutoka nini?
Mama, sija
hapana, mimi sijaitumia fadhe pesa.
Saudi Arabia.
Mtu nilitumia pesa ilikuwa Boni abadilishe nyumbani kwao. Lakini Boni baba amesema na mama hakuwa anatuma, anawapatia. Hata mliuliza Boni akasema hakuwa anawapatia. Sijaipatia mzae pesa mimi.
hata nguo ya mtoto hajai nunua.
Mzae hajai, mimi nilijua Boni ndo anashughulika kila kitu.
Unajua nini baba? Mimi nimetembea kwa hizi maboma zingine zote penye ziko na wazee. Boma yetu haikai kama boma yenye kuna mzee.
Boma
Boma yetu haikai kama boma kuna mama na baba.
Unanidharau mimi.
Sijakudharau, nataka nikwambie ukweli.
Unanidharau mimi pia wewe.
Sijakudharau hata, nakwambia ukweli baba
Wanidharau wewe.
Shemshem.
yangu. Ndio nisikize.
Mama, bongeleshe mtoto.
Maana nikwambie hivi, hizi vitu zote zingekuwa zinafanyika hivi, hizi vitu zote zinafanyika.
Bongeleshe mtoto wako.
Unaishi nje ama unaishi kwa hiyo boma?
Sasa wewe pale hapo mbele ukasema ndugu yako ni mbaya.
Ongeleshe mtoto wako.
Sasa saizi umerudi kusema baba anaingilia ndugu yako, ambapo unataka hiyo shamba baba mkawe mtoto wenyu, na hiyo shamba baba amekataa, haiwezi paenezwa.
Unajua baba kuniambia,
Yule ndugu yako, sikia.
mama sikiza, baba kuniambia ati hiyo shamba.
Shem. Acha mtu anyosheangi mamake mkono.
Made, baba kuniambia ati hiyo shamba.
Mtu anyosheangi mamake vidole.
Semeji, naomba nimezoea kuongea hivyo. Sasa niweke mkono kwa gunia.
Aya, eka mkono chini nini na wewe?
Made, baba kuniambia hivi, semeji.
Ongea vizuri kama mwanadamu. Hao ni wazazi wako unawaonyeshea. Heri mimi niwanyoshee kidole, lakini wewe.
Ninajua utaongea hivyo kwa sababu wako upande yako. Ninajua. Wako upande yako, ninajua.
Oh, nini?
We jua usijue, jua usijue.
Ninajua.
Sasa
Mtu mwenye anasema tu
Kijana yangu.
tena umeruka shemeji.
ukweli, labda ni mama.
Sijamruka, ni kukosa adabu
Kijana yangu, hebu nisikize.
Kwa yote tukiongea hivi, mnaweza niruhusu nikakuwa mzazi yake ama hapana?
anakosa.
Lakini kweli mimi ni mzazi.
Mama, Mama usinipige. Unajua mama tujai kosana. Na usinipige mama. Na kuheshimu mama. Na mama unajua kweli. Tangu tukae mama, Boni ndiye amekosa. Mimi nakosanga.
Au kosangi. Lakini
Shemshem, wewe ni mtakatifu.
Mbona
Si mimi naishi kwa boma.
yenye
Na wewe ni
unatetea Boni?
unaongelea juu, wewe ndio unaishi kwa boma, lakini
mtakatifu.
Mbona unatetea Boni?
hatujui ni wapi mnapangianga mpango yenu.
Na kama unatetea Boni
Unajua madhe, kama makosa imetokea, mtafute suluhisho.
Makosa iliumbiwa binadamu, makosa haikuumbiwa ng'ombe.
ndio, lakini Boni huyo
Nimechoka sana, sijui
Suluhisho si
mwanamke,
nihame nirudi kwetu ama nifanye nini?
hasira. No, suluhisho si hasira mama. Suluhisho si hasira.
Boni na huyo mwanamke kwetu hawakanyagi.
Hao wote ni bibi yake. Wote ni bibi yake. Ule ni bibi ya Boni, huyu ni bibi ya Boni.
Huyo mchawi hawezi kanyaga kwangu.
Sisi tunachukua yule mwenye tuko naye na mchukuu wetu.
Mlijuaje kama ni mchawi?
Na mchukuu wetu
Kama ingedhihirika ndio mjue ni mchawi.
simedhihirisho awali.
Mwenye uchawi imeonekana akajulikana.
Hata mimi mwenye nakaa naye mnajuaje kama ni mchawi?
Huyu ijaonekana uchawi yake, ule imeonekana, huyo tujaona uchawi yake, lakini
Huyu hajui uchawi ya huyu. Huyu ndio msichana wetu. Umesikia vile tumekuambia
Mbona
tunamchukua.
vile, huyu ni
Mama,
Boni?
shemeji wako.
inafaa usimame kama mzazi.
Mimi nimekukataza, huyu ni shemeji wangu.
Boni anafanya vitu kwa giza. Mi ningekuwa mtu mbaya ningefanya pia mimi kwa giza.
Huyu ni shemeji yako, huyu ni msichana wangu.
Hata kama ni wewe, miaka 10 huko ungekaa ukingoja.
Kungoja nini? Kungoja nini?
Uende ufanya kazi miaka 10.
Hata we
Kwani Kenya hakuna kazi, Saudi Arabia ndiko kazi.
Kungoja nini? Na hizi pesa alikuwa anatumia ilikuwa za kufanyia nini?
Ah, Boni yako sawa.
na wewe suoe.
Hebu wachana na mimi.
We Boni ni mkubwa wako lakini hata hauna kitu inaitwa
Wachana na mimi. Na huna bibi.
Ngoja kwanza, unajua huyu kaka yake Boni ananifurahisha sana.
bibi. Suoe.
Na kitu kingine, yeye anajaribu kutetea maisha ya kikakake.
Ah, wanipeleke vizuri.
Ni kama anaona ule ndugu yake mpendwa sana.
Wanamfinyilia mahali. Amekosa sijakataa. Amekosea.
Lakini unajua msanii mwenzangu, hata kama mtoto wako ni mwizi, huwezi kukaa na mtoto wako hata kama ati yeye ni mwizi.
Na uweze kubali watu wakilinga na mawe.
Tafadhali.
Na huwezi kubali mtoto wako achapwe juu ati yeye ni mwizi.
Tafadhali. Tafadhali.
We oa.
Wewe ni mzazi wa aina gani?
Boni wapendanie na wewe mwanamke wake wapi? Kule nje.
Uko.
Lakini kwa boma langu akikuja aingie kwa boma langu kama anaingia kwa huyu.
Unataka
Iko siku mama, siulizi kwa ubaya.
Sawa, umenisikiza? Lakini hiyo mwanamke
Iko siku Boni ampika kwa jikoni hodi akaomba hata maji ya kunywa.
si pesa anapewa. Pesa anatumiwa hizi milioni za pesa,
Sasa nini na masumbua?
ngoja kwanza
Amekorogewa mpaka hata
amekorogewa.
nikuulize.
anakaa kama mjinga, ni kama anavuta bangi na avuti bangi, amechanganyikiwa.
We. Shem. Shemu.
Acha bora kitu ya maana yako mzima.
Shemeji.
Anakusikiza.
Nikuulize.
Niulize ndakujibu.
Wewe unajua sasa Boni ameenda na pesa ngapi hapo penye yuko?
Wewe ndio unajua ndio unampeanga, mimi simpeangi.
Ah. Na unamhurumia nini? Boni amekupea pesa.
Si nani analia, wewe ndio unalia. Wewe ndio unafanya wanataka kumdhulumu.
Boni amekulipa. Boni amekulipa.
Aje nilipa ni ndugu yangu ananifuata, ni damu yake.
Unajuaje kama Boni amenunua shamba huko penye anaenda na huyo mwanamke? Wewe unajua Boni ako na pesa?
Hata ni sawa lakini ya nyumbani iko. Hata
Hiyo nyumbani
Nyumbani si yake.
anaweka 100 na nyumbani ni pointi moja tunagawana nusu kwa nusu.
hebu kijanangu, hebu nisikize kijanangu.
Hiyo ni sheria.
Ya nyumbani si yake.
Mimi nimekueleza ya kwamba kama utanisikiza utafuatana na Boni.
Aende na Boni.
Boni kama huyo mwanamke hatajenga kwa boma langu, yeye kama atakubali, hata kama atakubali utajua ujui.
Baba. Baba. Penye unatufikisha baba, penye unatufikisha kuna mtu mmoja atalia.
Hebu nisikize.
Penye unatufikisha,
Nani atalia?
Na ni wewe.
wacha nikwambie baba.
Sasa wewe
Kila mtu anakuao. Si ni ukweli? Kila mtu anakuao.
Mi sina. Mi sina.
Wewe utaenda kwenyu, mimi nibaki kwetu.
kwenyu ni wapi?
Hapo penye huko.
Sawa, tutaona. Hilo shamba ndaongea na mama wako, niuze hilo shamba nikuuzie ndani, mpaki hapo kwenyu.
Wauze.
Kwani unaishi kareni gani? Wewe unaishi kareni gani?
Ndauza hilo shamba.
Wewe unaishi kareni gani? Wewe ulikuwa unasomesha mang'ombe ama unasomesha binadamu?
Kiza, ndauza hilo shamba.
Hata ni kama tu
Boni anashare hata kama niweka 100. Lakini kwa hiyo point moja
Naona
Ndauza hilo shamba.
ana mguu tatu kwa hiyo point.
naona ni ng'ombe.
uza hiyo shamba
Mi ningependa kukuuliza hivi.
Baba, siongei kwa ubaya, lakini mi naona uko na ng'ombe mbili na zinahitaji kupelekwa malishoni. Huyu na Boni wako darasa moja.
Sasa makosa ni kitu moja. Ni ng'ombe mbili na shida ni ndume, hauwezi kamua.
Sawa.
Ungekuwa unakamua, ungekuwa unapata maziwa.
Uko na title deed?
Lakini hizo
Uko na title deed ya hiyo shamba?
shamba si nguo.
Sawa, utaijua ujui. Hiyo shamba naichukulia loan na naenda paki na Boni kwa hiyo shamba lako.
na atajua maragwe ni mboga.
Wewe mama kubali na kwenyu watu walikufa waliisha. Tuone wataenda wapi. Atakuacha kwa barabara.
Kufuatana na uchawi ya mke wako.
Ndafatana na mke wangu.
Si mke wangu, ni mke wa Boni.
Huyu ni mke wangu. Sawa, huyu ni mke wangu. Hebu usikie hivyo.
Ni mke wa Boni, si mke wangu.
Apeleke mchawi huko.
Lakini baba, hiyo yote si suluhisho.
Baba, baba, baba.
Mtafanya niuze hilo shamba.
Hebu ungekuwa tu umeoa ningekutetea, lakini hata wewe mwenyewe ndo firstborn na una hata macho moja ya kuonesha familia unaweza zaa.
Baba, hiyo yote.
Ndio hiyo maana baba, umesikia? Ndio maana tumpendi. Tunapenda wewe mwenye ni mchawi.
Mpendi kwa nini? Unapenda mchawi?
Yeye aenda maza miaka 10 Saudi Arabia, akuja aseme pale ni kwake.
Na amesaa mtoto mchukuu wangu ako na mchukuu wangu.
Ule ajifunikenge baridi.
Mama, eleze mtoto wako huyu, awachane na mimi kabisa.
Asa mchawi kitambo, hata yeye sio mtu penye hapa ako hapa.
Hebu uniwache. Hata inakaa amekuchawi, utaoa.
Huyu amesharoga.
Amemchawi kitambo huyu.
Utawahi oa.
Ona amemchanganya akili tayari.
Utakufia tu kwa hiyo nyumba bila bibi.
Yaani baba, utu pesa tudogo tu Saudi Arabia ndio tunafanya mnachanganyikiwa hivi.
Mimi sijai pewa hata shilingi 10. Umesikia?
Hamna hata mwelekeo.
Boni, enda uliza Boni.
Hii miaka yote 10.
Boni, enda uliza Boni pesa na bonde yangu wapi raha na huyo mrembo wake.
Na si mmoja.
Una hata bahati mtoto wako Boni ni mzima saa hii.
Si bwana mmoja.
Acha hata kufa ni afadhali akufe nikuje nisike.
Ni wa
Niwe nimesahau sina mtoto.
Wewe ni baba mgani mwenye hana utu, hana roho?
Hiyo ninakwambia.
hadi mnafanya mama yenu anatamani angejua leba angewafinyia kwa mapaja.
Ona, ati ule unataka niite semeji.
Hebu sikia, heri
Hana hata adabu, anaongea ni kama yani wewe baba wewe.
nisikize. Heri mama ungesaa tu nguo watoto wengine wafae. Hata wewe na kuchanganya kwa hiyo hesabu.
Ng'ombe mbili hazina faida, ulisema ukweli.
Huyo ni semeji anaongea, huyo ni semeji. Unarajia mimi mwenye niko na kichwa timamu
Ng'ombe mbili.
Ungenisalia nguo, ungenisalia nguo,
ananiita ng'ombe nimuite semeji?
Ng'ombe mbili.
ungenisalia nguo.
Sababu ya pesa zake, pesa zake hizo anatoa sijui wapi.
Ungenisalia nguo.
Asinisaidii, anaita mimi ng'ombe. Unasema ati anakuja kwa boma yetu, akae mimi nimuite semeji.
Ndio nakwambia
Kweli kabisa mimi.
lazima utamuita shemeji kwa sababu nina mchukuu. Amenisalia mchukuu.
Kulingana vile umepangwa na vile unaishi utaweza itwa ng'ombe.
Wewe baba, tafuta dawa. Tafuta dawa. Tafuta dawa baba yangu, tafuta dawa. Penye unaenda uendi mahali pazuri.
Mama, sijui unisalie vitu gani hizi.
Hata tujue tufanye.
Ni zako tu.
Ungenisalia nguo hizi.
Ni zako tu, hata kama ni nungunungu ni zako.
Amechanganya mpaka akili ikaribika, hatujui hata
Nini mbaya?
Ni mbovu tu hata kuna wenye wanaomba.
alichanganywa wapi.
Tafadhali wewe, tutakosana.
Hata nachoka.
Hebu ondoka hapa uende. Nenda kabisa.
Lakini nakueleza.
Nenda.
Nakueleza babangu. Iko siku utakuja sema mtoto wako alikuambia.
Nitapiga mtoto wako.
Mtoto alikuwa.
Onye huyu mtoto.
Wacha aende zake huyo, mwachie babako nafasi yake. Huwezi mheshimu babako wewe.
Kama wewe ndio mtoto, kama wewe ndio
Huwezi mheshimu
Enda zako.
mtoto, hata mimi siwezi
baba.
Ha?
regret.
Una hata tabia, muone.
Tutaenda lakini nitakuja kueleza.
Tuwache na babako.
Utaeleza nani?
Nitakwambia baba, kuna
Ona huyu.
Kwa boma la nani?
mahali unakosea.
Wewe umezidi sana kuliko hata
Kwa boma la nani?
Mimi kijana yako mkubwa ndio, lakini kuna mahali unafanya nini?
sijui niseme nini.
Baba Boni.
Unakosea.
Hata wachawi wa afadhali.
Baba Boni, nikuulize.
Kuna mahali unakosea. Hata kuuliza wazee wenzako watakwambia kuna mahali unakosea.
Huyu kijana wako naona yeye ndio mlikuwa mnashinda na yeye nyumbani hapa. Ni wapi amekosa mnaanza kumgombaniza?
Ati mimi kusema Boni apewe sherehe yake,
Tetea Boni.
Hebu tusonge hivi.
ati mimi nimemkosea.
Tusonge hivi.
Kusema ati Boni apewe, yani babangu Boni
Unateteaje Boni?
Tulia, tulia kwanza, tulia.
Unateteaje Boni?
Unatetea
nani babangu mzazi?
Tulia.
una
Baba Boni. Huyu kijana wako amekosea wapi?
makosa ile ambayo amenikosea kuniambia nipee Boni kuja jenge kwa boma langu na mganga.
Boni ni mtoto wako?
Boni ni mtoto wangu.
Mbona sasa si anatetea kijana wake, kijana wao?
Akuja ajenge na wewe mganga.
Daktari, kitu ambacho anakataa, hata mimi namuelewa mzee. Anasema kama Boni atatetea na huyo mwanamke kwa kuwa ni mganga na kwa kuwa anatawanisha familia. Lona ndiye anapaswa kuwa hapo, si huyo mwanamke.
Sio huyo
Hiyo
Kwa hivyo
mwanamke.
mwanamke ameroga wewe. Hajaroga wewe.
anasema kama Boni atarudi kwa boma ni sawa, lakini asirudi na huyo
Nini?
Si nyinyi wote mlikuwa mnampenda, si
mwanamke.
Sasa
alikuwa ameroga nyinyi wote?
Nani?
ngoja kwanza. Sasa huyu mwanamke unajua amekaa hapo chini miaka ngapi?
Boni nimemkataa.
Kama amekuwa amegeuza kitu kingine, watatua aje? Sasa hivi watakana. Huyo mwanamke akienda hivi vile wameenda na Boni, afanye kitu, aingie kwa hiyo boma.
Babangu umeniweka roho yangu mahali hapafai kukaa.
Kuna kitu yeyote watakuja kufanya?
Babangu umeniweka roho yangu hapafai kukaa, roho yangu haifai kukaa penye imekaa.
Kwani
Wewe ni
roho yako?
Boni, Boni, Boni.
baba yangu mzazi, lakini umeniweka roho yangu mahali penye hapafai kukaa.
Boni, Boni, Boni wewe.
Roho yako Boni, Boni na mke wake ule.
Unichukie mimi, uchukie Boni.
Penda huyu shemeji yako.
Kama unataka Boni apendwe, wewe si unamtetea, enda umuongeleshe.
Na wewe unakwamia kwamia Boni, unataka nini kwa Boni?
Enda umuongeleshe, enda umuongeleshe, enda
Mimi sitaki Boni wenyu. Si alinikataa
Na nini unataka kwa hiyo boma?
umuongeleshe, enda umuongele mtoto wake.
Nini unataka kwa hiyo boma? Unakwama kwa hiyo boma.
mtoto wangu.
Mtoto wake.
Watoto yao ndio wako naye.
Ne, anastahili akaa na mama yake.
Na wamesema hawanipei. Ni kama nataka mtoto nikae kwa boma. Sasa nitakaa juu ya mtoto wangu kwa boma, hakuna kitu utafanya.
Baba yangu mzazi, badala wewe kuponesha kinonda unaichimbua.
Hakuna
Inafaa utafute suluhisho ya kuponesha hiyo kinonda.
suluhisho. Enda kataza ndugu wako Boni awachane na ule mwanamke. Sawa?
Mzazi mzuri ni hivi anafanyanga.
Boni nimemkataza huyo mwanamke.
Sikiza baba yangu, sikiza, mzazi mzuri ni hivi.
Hakuna siku.
Mzazi mzuri ni hivi anafanyanga.
Hakuna siku.
Tuchukue kama watoto yako vijana wangapi? Wawili.
Ikiwa Boni nimemkataza mara ngapi?
Tukaishe. Mimi naweza mtafuta. Ukinipatia nafasi ya kumtafuta naweza mtafuta nimpate. Na tukuja tukae tukaishe. Hii ni aibu ndogo ndogo hii.
Hakuna aibu ndogo ndogo kwa shamba langu.
Wewe hata una hata baba huoni aibu. Ati semeji yangu niita mbele yako ati ulizaa ng'ombe.
Aibu ya nini? Hata ni heri.
Sasa hata mimi acha nikwambie sasa.
Alafu sasa wewe ndio mzazi.
Hata ni heri.
Sikiza we
Unidharau, nimekuambia kwa
Mama,
shemeji
boma shamba langu.
wewe ulizaa ng'ombe.
we juu ya hiyo.
Hizi ni ng'ombe zako hizi. Hii ni moja ni ng'ombe yako.
Haya basi fanyeni hivi, mimi juu ya hii mnipatie mtoto.
Hmm? Si msichana yako ndio anasema ati ni ng'ombe.
Mimi mnipatie mtoto nisikue sababu ya kugonganisha boma yenyu.
Inaweza kuwa ni ng'ombe kwa upande mwingine kupitia akili yenu. Mimi siwezi elewa mlizaliwa kimila gani ama ni
Hata
Shemeji
wapi.
huko huko.
sikiza, ongelesha mamako na
Hata huko huko.
Mimi niko katikati, siko
babako wanipatie
Katikati ya wapi?
huku na huku.
mtoto.
Katikati ya mto. Nitafanya nini sasa?
Msichana wangu,
Ikiwa muko huku muko huku,
Sikia,
mtoto ndio sikupi.
nitasema nini?
mnipatie mtoto.
Nitatetea nani niwache nani?
Mnasikia? Mnipatie mtoto. Mkishanipatia mtoto, mimi niende nisikue sababu ya kukosanisha familia.
Hii mambo ni ngumu. Mimi hata nachoka.
Si ngumu mama.
Mtoto uchukui na uendi mahali, umesikia?
Nimechoka. Inaikana huyu akuja alee mtoto wake.
Wewe
Mimi
Mimi siwezi kaa
Mm.
ulikuwa
sitamlelea mtoto.
hapo.
unajua wako kama ingelipukia huku ulikuwa unajua.
Mimi ni binadamu, damu inakimbia
Ndio tumejua leo.
Leo hii ndio
kwa mwili
Sasa
tunaelewa hii.
yangu.
imetoa mambo mingi, kumbe baba anakula vitu mama amekwama huku.
Siwezi kuoleka kwa kitu hakuna. Mimi niko tu kwa boma juu,
Ai, hiyo ni mambo ingine ngumu sana.
Ati kwa sababu ya pesa kaita mimi ng'ombe.
niko tu kwa boma nimekaa.
Hakuna mtoto atukupi, lazima wewe ndio
Alafu anakuja ati tukae naye huko.
Kuitwa ng'ombe sio kumalizwa.
utaimiliki kwa hiyo boma.
Ni jina amekupea lile safi.
Madhe, mnanipea mtoto?
Tunakupea.
Mtoto gani? Aende na mtoto mchukue ya nani?
Akuja alee nyumbani.
Bana, mimi
Alele
Aingie na tumpea alee kwa boma.
sitaki kukaa. Mimi ni binadamu.
utalelea mtoto kwa boma yenu.
Damu inakimbia kwa hii mwili yangu. Sasa acha nikwambie, mimi nataka mtoto. Hakuna kitu kingine nataka.
Sasa akopea mtoto utakula.
Mchukuu yangu sikupi.
Tena wewe unataka mtoto wangu akwamiliwe. Kwani wewe si uoe uzae wako?
Mimi mchukuu ndio sitoi.
Si uoe?
Kama
Juu pia wewe umechukua mtoto kama wangu.
Iko faida gani wewe uzae mtoto apate shida kama uliona unaweka mtoto wako kwa shida?
mkataze, ongea na msichana wako, mkataze, mkataze kabisa.
Sasa hauwezi kuja nyumbani ukalea mtoto wako.
Haya, nataka mtoto wangu basi.
Tutakuleleaje?
Mimi ni binadamu, niko na damu inakimbia kwa hii mwili.
Maana si ni ng'ombe.
Kwani ng'ombe inakimbia maji na makamasi kwa mwili?
Shemeji, nimekuchukia.
Kwani mimi nikupende nipeleke na wewe wapi? Utanipea kitu chenye ningeenda kukaa huko nje ningepata?
Waarabu wamekuchanganya. Ulikuwa na heshima lakini
La kufurahisha ama kupendeza, ningeomba tu. Rudi kwa mtoto wako, rudi kwa boma ulee mtoto wako.
Mimi nitavumilia, mimi nirudi. Mimi siwezi rudi kwa boma.
anaishi kwa boma ya nani?
Nijue mtu ako na mwanamke na si mwanamke mmoja. Mimi sitaki kukaa kwa hiyo boma, nataka mtoto.
Ai, na mtoto hatutapeana pasipo wewe mwenyewe kuishi naye kwa boma.
Hata hii upole yako ndio inafanyanga watu wanakudharau mama. Wewe unaongeanga tu upole upole, penye makosa iko upole upole.
Nini na
Mama wewe unaishi.